Mama mmoja ambaye alikuwa na mume mlevi, basi mama huyu alichoshwa na tabia ya mumewe ya kurudi nyumbani akiwa amelewa. Siku moja mume wake baada ya kunywa pombe na kuwa katika hali mbaya, alirudi nyumbani saa 9 za usiku. Na baada ya kugonga hodi kwa mke wake, basi mke wake alikataa kumfungulia. Akamwambia kwamba arudi kulala alipotoka. Basi kwa kuwa kulikuwa kuna mvua kubwa na radi nyingi, baada ya radi kubwa kupiga, basi baba huyu alisema nakufa. Mama aliingiwa na huruma na kumfungulia mume wake ili aweze kuingia ndani, lakini alikuwa amejibanza pembeni. Baada ya mama kufungua ule mlango na baba kuingia ghafla, baba huyo akafunga mlango. Basi baada ya kufunga mlango, mama huyu akiwa nje, baada ya kumwomba mume wake amfungulie, basi baba huyu alimjibu mke wake, nenda ukalale ulikotoka. Basi huyu mama aliingiwa na huzuni, akamwomba mume wake aweze kumfungulia kwa mara nyingine, la sivyo atapiga kelele kuwaita majirani. Basi baba huyu ambaye alikuwa tayari ni mlevi akasema, ukipiga kelele wakaja majirani, utawaeleza unatoka wapi saa 9 hizi za usiku. Basi mama huyu ilibidi awe mpole. Tunachojifunza kutoka katika huu mfano, ndugu zangu, ni kwamba kuna muda huruma yetu na msaada wetu unatuingiza katika matatizo mbalimbali ya maisha. Kama mama huyu alivyomwonea huruma mume wake ambaye alikuwa mlevi ili asiweze kudhurika na radi na mvua na kumfungulia, mwisho wa siku ikawa ni changamoto kwake, ameingia katika matatizo. Sisi nasi tunapoingia katika matatizo kwa ajili ya kuwasaidia wengine, tusikate tamaa, tuzidi kumtumania Mwenyezi Mungu, kwani haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuurithi ufalme wake. Tunapoingia matatizoni kwa sababu ya kuwasaidia wengine, bado tusikate tamaa katika maisha yetu.